Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi farada al-hajj ala al-muslimin وجعله مرة في العمر وجعل البيت الحرام قياما للناس وأمنا. أحمده تعالى وأشكره وأتوب إليه وأستغفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وسع كل شيء رحمة وعلما، وأشهد أن نبينا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله أفضل البشرية علما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال جل وعلا: إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا. الآية. أيها المسلمون، watukufu waja wa Allah, baada ya kumshukuru na kumhimidi Allah azza wa jalla na kumtakia sala na salam kipenzi cha Allah mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nikuhusieni kupitia aya ambayo imesomwa iliyomo ndani mwa suratul Baqara, ndani mwa suratu Al-Baqara. Allah azza wa jalla akisema: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun, ndani mwa surat Ali Imran. Enyi mlioamini, mcheni Allah ipasavyo kumcha na wala msife isipokuwa mmejisalimisha kweli kweli kwa Allah azza wa jalla. Allah azza wa jalla atujalie tusifike na umauti ila nasi tayari tumejisalimisha kwake kwa kutekeleza amri zake na kuyaacha makatazo yake. Ayuha almuslimun, Allah azza wa jalla sharafa albayt alharam ala sa'iri alamakin. Allah mtukufu ameitukuza nyumba yake tukufu iwe ni nyumba tukufu juu ya kila ambacho ni kitukufu katika vilivyokuwa katika ardhi hii. Ameitukuza nyumba yake Allah azza wa jalla kuliko maeneo yote, pale ilipo ni eneo tukufu kuliko maeneo yote duniani. Waja'alahu qiyaman linnas, lakini Allah akaijalia nyumba hii iwe ni nyumba na ni mahala pa watu kusimama. Bihajihi yatimu islamu alibad, kuihiji nyumba ile kwa maana kuikusudia, kuifanyia ziara ni jambo ambalo linautimiza Uislamu wa waja. Uislamu wa watu hautotimia isipokuwa ni mpaka waikusudie hiyo nyumba. Wa bihajihi tuhattu awzaruhum, na kwa kuikusudia hiyo nyumba kwenda kuhiji kwake makosa yao yote yanapukutika, makosa yao yote yanasameheka. Wa biqasdihi tahsulu lahum al'ataya aljazila, na kuikusudia hiyo nyumba kunapatikana kwao zawadi za Allah azza wa jalla zilizokuwa ni nyingi, wal ihsanu alkathira, na ihsani za Allah ambazo ni nyingi. Wa bisababi hajihi, na kwa sababu ya kuikusudia hiyo nyumba watu wakahiji kwenye nyumba ile, yajtamiu unasul muslimin, wanakutanika Waislamu jinsia tofauti tofauti, rangi mbalimbali, lugha mbalimbali, min kulli fajjin, kutoka kila kichochoro cha ardhi hii. Fayataarafun, kutanika kwao mahala pale, wanajuana, wanashauriana, wanahurumiana, wanasaidiana baadhi yao. Watanaqidu bainahum arrawabitu walmasalihu ad-diniyya dunyawiyya, na kunafungika baina yao mafungamano yaliyokuwa ni mafungamano yenye kuleta islahi, mafanikio ya kidunia na mafanikio ya kiakhira. Allahumma rzuqna hijjata fi baitika alharam, ewe Allah turuzuku kuhiji katika nyumba yako tukufu. Ibadallah, waja wa Allah, fi ayatain, katika aya mbili.
Amezitaja ndani mwa suratu Ali Imran. Aya zile Allah Azza wa Jalla anatueleza sisi waja wake kuhusu heshima na utukufu wa nyumba yake Allah Azza wa Jalla aliposema, inna awwala baitin wudi'a linnas lalladhi bibakkata mubaraka, hakika nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa ajili ya watu, nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa ajili ya watu ni ile ambayo imo katika mji wa Makka, mji uliotukuka. Inna awwala baitin wudi'a linnas lalladhi bibakkata mubarakan fihi, ndani mwa nyumba ile kuna aya na kuna alama na ishara mbalimbali zenye kuonyesha utukufu wa Allah Azza wa Jalla, mpaka Allah aliposema walillahi ala nnasi hijjul bait man istata'a ilayhi sabila, na kwa ajili ya Allah kuikusudia nyumba, kwa ajili ya Allah tu hijju baiti, kuikusudia nyumba ambayo ni Al-Kaaba, watu wakahiji, lakini kwa nani? Man istata'a ilayhi sabila, mwenye kuweza kuifikia nyumba hiyo na aifikie. Waman kafara, na yeyote mwenye kukanusha na akapinga akakufuru, fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, Mwenyezi Mungu ni tajiri, ni mkwasi kwa viumbe. Aya hizi mbili zilizomo ndani mwa suratu Ali Imran tunaona namna gani Allah Azza wa Jalla anavyoitaja kwa utukufu aya ya Kaaba yake na nyumba yake, wa annahu awwalul buyuti, na kwamba nyumba hii ndiyo nyumba ya kwanza kuliko majumba yote, allati wada'aha Allah ta'ala fil ardh, majumba ambayo Allah ameyaweka kwenye ardhi hii kwa ajili ya ibada, kwa ajili ya kusimama kumtaja yeye, kwa ajili ya kumpokesha Allah azza wa jalla. Nyumba tukufu, nyumba ya kongwe, nyumba ya tangu na tangu imewekwa ardhini ni hiyo Al-Kaaba. Wa anna fihi min albarakat wal khairat. Kisha Allah katika hizo aya akaeleza ya kwamba katika nyumba hiyo zimo baraka, zimo kheri, zimo aina mbalimbali za maslaha na manufaa kwa viumbe, shay'an kathira, sehemu ilikuwa ni nyingi mno, wa fadlan ghazira, na fadhila ambazo ni kubwa kubwa zimo kwenye nyumba ile. Wa anna fihi ayatun bayinat, zaidi ya hapo katika hiyo nyumba zimo ishara za waziwazi, ishara ambazo tudhakiru bimaqamat Ibrahim al-Khalil alayhi salam, zinataja na kuonyesha msimamo aliyokuwa nayo Ibrahim kipenzi cha Allah alayhi salam, wa tanaqulatihi fil hajj, namna gani Ibrahim alayhi salam alivyoijalia nyumba hii iwe kwa idhini ya Allah ni mahala kwa watu kusudia kwenda kuhaji. Wa min ba'dihi tudhakiru bimaqamati sayyidil mursalin wa imamihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada yake Ibrahim, bado hiyo nyumba ya Allah azza wa jalla inataja nafasi alizokuwa nazo mheshimiwa mitume wote, kiongozi mitume wote na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa fihi alharam alladhi huwa mathabatun amnun likulli khaifin, lakini katika nyumba ile kuna sehemu inaitwa alharam, kwa maana sehemu tukufu na eneo takatifu, eneo ambalo mathabatun ni eneo la watu kumiminika, watu kufikia. Ndani ya sehemu ile kuna amnun, kuna amani, amani ya kila mwenye hofu. Tangu banahu Ibrahimu alayhi salam, anajenga nyumba ile Ibrahimu alayhi salam na mwanaye Ismail alayhi salam, kuna amani katika eneo hilo. Hatta wannasu kanu min hawlihi fi jahiliya, mpaka watu waliokuwa wanaizunguka hiyo nyumba, watu walioishi kipindi cha jahiliya kabla ya Uislamu, walikuwa wanaiheshimu hiyo nyumba, kama alivyosema Allah ndani ya Qur'an, awalam yarau anna ja'alna haraman amina, hivi hawaoni kwamba sisi tumeijalia hii haram aminan, ni mahala penye amani, penye utulivu wa kila aina. Yutakhaffafu an-nasu min hawlihi. Falamma ihtawa hadha albayt ala hadha alfadail wa ghayriha, hivyo basi nyumba hii ilivyokusanya Hizi fadhila na nyinginezo, aujaba Allahu Ta'ala, Allah akawajibisha kuwawajibisha Waislamu wa umati huu hijjahu maratan fil umri, kwamba waikusudie wende wakahiji kwenye nyumba ile mara moja kwa umri wao. Ahiji almukallaf, ambaye ni mtu mzima kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu, almustati', aliyekuwa na uwezo wa kufikia nyumba ile, ilayhi sabila, wa huwa alladhi yastati'u alwusul ilayhi. Huyo almustati' ni yule ambaye anapata uwezo wa kuifikia hii nyumba, bi ayi markubin yunasibu, kwa kupanda kipando chochote ambacho kinanasibiana na yeye kukipanda, iwe ni ndege, iwe ni meli, iwe ni gari, iwe ni nini, wazadin, lakini zaidi ya hapo apate na masurufu yatazawaduhu, ambaye atayaandaa yamfikishe kwenye nyumba ile. Wajaala hijjahu mukaffiran lidhunubi, baada ya hilo na wajibu huo Allah azza wa jalla akajalia mwenye kuihiji hii nyumba na kuikusudia kwamba tendo lake ni tendo la kumfutia madhambi yake, kusamehe makosa yake, kama ilivyothibiti hadithi sahihi Rasul sallam akisema, man hajja hadha albayt, mwenye kuikusudia akaijia hii nyumba kwa kuhiji, falam yarfuth walam yafsuq, akawa hakufanya arrafthu, tutaelezea rafthu ni nini, walam yafsuq, na hakufanya alfusqu, tutaelezea fusqu ni nini, akawa amejiepusha na mawili haya, akaikusudia hii nyumba, kharaja min dhunubihi, kutatoka kwenye madhambi yake, atatoka kwenye madhambi yake, kayaumi waladatuhu ummuhu, kama siku aliyomzaa mama yake. Kwa maana wakati anarudi baada ya ibada hii ya haji ni kama siku aliyomzaa mama yake. Hadha min qawlihi tabaraka wa taala, maneno haya Rasulullah sallama aliyachota kwenye maneno yake Allah azza wa jalla aliposema ndani ya sura al-Baqara, faman farada fihinna al-hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj, mpaka mwisho wa hizi aya. Anasema Allah azza wa jalla, faman farada fihinna al-hajja, yeyote ambaye atahirimia haji katika miezi ya hija, lianna shurua fil haji, ni kwa sababu kitendo cha kuingia katika ibada ya haji, kwamba umehirimia haji ukaingia kwenye ibada ya haji, yusayiruhu faradha, kuingia kwako huko kunaigeuza hii haji iwe ni ibada ya faradhi, walau kana naflan, hata kama ulishaenda mara ya kwanza mara ya pili, unakwenda kuhiji hija ya sunna, itakuwa hija ya faradhi wakati ule. Hakadha qala ulama. Allah anasemaje? Faman faradha fihinna alhajja wa afdalu awqati alhajj, na wakati uliokuwa ni bora katika nyakati za haji, bayanahu Allahu azza wa jalla faqala, Allah ameubainisha wakati ule kwamba huu ndio wakati wa haji uliokuwa ni bora, wakati mtukufu. Allah anasema katika Qur'an al-Baqara, al-hajj ashhuru ma'lumat, hija ni miezi maalum, hija ni miezi maalum. Na makusudio ya miezi maalum hapa ni kama walivyokwenda wanawazuoni al-Jamhuri wakasema ni miezi mitatu, miwili imekamilika yote na mmoja unachukuliwa herufi yake. Mwezi wa kwanza ni mwezi wa Shawwal, ndiyo mwezi tumeumaliza, na mwezi wa pili wa haji ni mwezi huu tuliokuwa nao, mwezi wa Dhulqaada, na mwezi wa tatu unaochukua nusu nani theluthi yake ni mwezi mwenyewe wa haji ambao ni zile siku 10 za Dhulhijja za mwanzo. Fahiya allati yakau fiha al-ihram, miezi hii miwili Shawwal na Dhulqaada na sikukuu za haji ndo hutokea na kutuka ndani mwake hiyo ihram, kuhirimia haji ghaliban, mara nyingi zaidi. Na kwa ajili ya hayo Allah azza wa jalla akafundisha, Allah akaelekeza, Allah akaadabisha na Allah akalea kuulea huu umma kuhusiana na ibada hii ya haji, kwamba yeyote ambaye atafaradhiwa ibada hii ya haji akahirimia haji, Allah anasemaje? Fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Nini maana ya fala rafatha? Hizi ni adabu Allah anazifundisha, anaziadabisha na kuzielimisha kwamba yeyote ambaye amewajibikiwa haji Al-ihram bil hajj, kwanza aiheshimu hiyo ihramu ya haji, hususan akihirimia kwenye miezi tuliyoitaja. Jambo la pili, antasunahu an kulli ma yufsidu, ailinde aihifadhi hija yake na kila lenye kuiharibu au kuipunguzia thawabu zake. Haya Allah akayafundisha vipi? Akasema fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Haya matatu ndio yamekuwa kizungumkuti kwa mahujaji wa leo, na kila zama zinakwenda na mambo yake, kila zama zinazozidi kwenda mbele ndio watu wanazidi kukunjuliwa hii dunia, na dunia yao wanataka waende nayo hata kwenye maeneo matukufu ya haji. Allah amekataza fala rafatha. Neno rafath kama alivyosema wanawachuoni, ai aljimaa wa muqaddimatihi. Ukiwa kwenye haji tayari umehirimia hija, usifanye tendo la ndoa, na si ndoa tu, jimaa, bali wa muqaddimatihi, na vitangulizi vya ndoa, alfi'liya walqawliya, viwe ni vya kimatendo, usivilete vitangulizi hivyo. Pengine ukaonyesha ishara, ukakumbatia, ukabusu, ukafanya nini, walqawliya, au vitangulizi vya kimaneno, ndio kuchumbia au kutuma salamu au kufanya nini. Haya yote katika aliyehirimia yanakuwa tayari yamezuiliwa. Fala rafatha, asifanye tendo la ndoa na asifanye vitangulizi hata vya ndoa, vya kimatendo au vya kimaneno, maadamu tayari amehirimia haji. Wala fusuqa, pia Allah akafatizia neno la pili akituadabisha akisema wala fusuqa. Nini maana ya fusuq? Huwa jami'ul maasi, aliyehirimia haji asifanye maasi yote, maasi yote, na si maasi tunayoyajua, maasi ya wizi, ya zinaa, ya riba, ya rushwa, ya nini asiyafanye. Minha, katika hayo maasi pia mahadhuratul ihrami, ajiepushe na yale matahadharisho ya ihram. Aliyehirimia haji ana matahadharisho yake, anaambiwa asifanye kadha, asifanye kadha, asifanye kadha. Hayo ni lazima ayajue kila mwenye kufika maeneo ya haji, kwamba unatahadharishwa nini wewe ukishahirimia haji. Jambo la pili hilo, anazuiliwa mwenye hija yake asifanye maasi yote, wala fusuka. Mwisho Allah akasemaje? Wala jidala fil hajj, na wala asilete mabishano, mivutano, mizozano, mikwaruzano katika ibada ya haji. Hii ndiyo aljidala. Ulama wakaisema hiya almumarat, ni watu kubishana, walmunazaat, na kuvutana, walmukhasamat, na kugombana, likauniha tuthiru shar. Haya yote ya kubishana, kuzozana na kuvutana yanavuta, yanachochea shari, watu watumbukie kwenye shari, watuqi'u aladawa, na yote haya yanaleta uadui kati ya hao walio kwenye ibada ya haji. Itakuwa aibu kiasi gani wao kwenye haji, watu wameshavaa ihramu yao, wamehirimia hija yao, wanaanza kupigana na kutukanana kwenye ibada tukufu ya haji. Allah akakataza fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Ayuha almuslimun, na hapo ndo tunayakuta makusudio ya haji. Kwa haya matatu haya tunayakusudia makusudio ya ibada hii ya haji ambayo ulama wameyataja kwamba alhaji, ibada ya hija, yuksadu adh-dhullu, inakusudia mtu adhalilike, walinkisaru, na avunjike vunjike, lillahi azza wa jal, kwa ajili ya Allah mtukufu, wataqarrubu ilayhi, na ajikurubishe kwa Allah, bima yuhibbu min at-ta'at, kwa anayoyapenda Allah katika taa, ibada mbalimbali, wama amkana min alqurbat, na chochote ambacho kinawezekana haji kukifanya akifanye, maadamu kinamsogeza karibu na Allah azza wa jalla. Watanazuhu an mukhalafati sayyi'at, zaidi ya hapo ajitahidi kujiepusha na kujitakasa na kutenda mabaya, kila aina ya haramu ajiepushe nayo. Fa innahu bidhalika, akifanya hivyo haji, yakunu hijjahu mabrura, Hija yake inakuwa ni hija iliyokuwa ni njema, na hii ndiyo Mtume aliyoisema akihitajia malipo yaliyokuwa ni mazuri, akisema alhajj mabrur, hija iliyokuwa njema, laisa lahu jazaa ila aljanna, haina malipo ya kumlipa mwenye nayo isipokuwa ni janna peke yake, ni janna peke yake. Lakini pamoja na haya sasa, kama nilivyosema, hunaka unasun, wanapatikana mahujaji wengi mno, na hasa hizi zama za sayansi ya teknolojia, na tunawaona kwa macho yetu sisi ambao hatujaenda. Ukikaa kwenye runinga ukafuatilia mwanzo wao mpaka mwisho wao, wanasma zaidi ya kuona tunayasikia kwa walioenda wakitusimulia. Yuhawaluna ibraza anfusihim, wanajaribu kuzionyesha na kuzitangaza nafsi zao kwenye ibada hii, fi mawasimi alhajj, kwenye misimu ya haji, bil jahrati wal aswati munkara, kwa kudhihirisha sauti zenye machukizo, sauti zenye makelele ya juu, wal harakati almashbuha, na kufanya vitendo vyenye shubha visivyopendeza, mara wakwangue kitambaa cha Alkaaba na kutia nyuzi zake kwenye mifuko, mara watake kukwangua ukuta uliozuilia kaburi la Mtume, mara wafanye kadha wa kadha, mara mtu atupe jiwe kwa kishindo kikubwa eti anampiga shetani. Wanafanya maajabu makubwa, yuudhuna biha alhujjaj, kwa matendo haya wanawaudhi mahujaji wenzi wao, kuwaudhi kwenye njia wanazokwenda, kuwaudhi kwenye mashairi zote za haji. Sikwambie kutufa Alkaaba kwenyewe, unaambiwa pale ukitaka ufe na ufie kwenye Alkaaba, jitie kimbelembele eti unakwenda kubusu jiwe jeusi. Kama wahitaji watu wakuue, namna watu walivyokuwa na mioyo mibovu kwamba nisipofika pale mimi sijahiji. La, ulama wakasema si mpaka uguse al-Hajar al-Aswad na si mpaka ulibusu, yatosha uliashirie ukiwa mbali huko, lakini si kumkaba shingo haji mwenzako. Lakini yote haya watu hawaelewi kabisa, pengine kuyajua au kuyajua, lakini zile pupa zao ambazo ziko nje na mafunzo haya zinawapelekea wawaudhi mahujaji wenzi wao. Si hapo tu, bali maeneo yote ambayo ni katika mashairi ya haji, mashaqatun fi din, haya yote ni kujitia uzito kwenye dini, wa mukhalafatu li sunnati sayyidil mursalin, na ni kuikhalifu sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahu tabaraka wa taala qala lana, na Allah akatufundisha hapo nyuma, fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Ibn Uthaymeen rahimahullah, Ibn Uthaymeen anasema kubusu jiwe jeusi ni sunna na kumhurumia Muislamu ndugu yako ni faradhi. Usielekee kufanya sunna eti watafuta mpaka ulifikie jiwe jeusi, na huku unamkera unamsumbua Muislamu mwenzako, humhurumii. Wewe umeacha faradhi na umeelekea kufanya sunna. Walhajju kama yu'lamu jamii, walhajju kama ya'lamu jamii, na hija kama wanavyojua Waislamu wote. Waislamu wote wanajua kwamba ibada ya haji rukunun min arkani lislam, ni nguzo moja miongoni mwa nguzo tano za Uislamu. Yajibu adauhu, nguzo hii ni wajibu pia kama nguzo nyinginezo, nguzo ya swala, nguzo ya zaka, nguzo ya saum, itekelezwe ala ma shara'ahu Allah ta'ala wa rasuluhu, kwa yale ambayo Allah mwenyewe ameyafanya kwa sheria ndio uyafanye, na mtume wake aliyafundisha ndio uyafanye hayo. Ishirizia alipoishirizia Allah, ishirizia alipoishirizia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa hifdhuhu amma yufsidu, na uhifadhi hija na yale ambayo yanaiharibu hija yako katika maasi, katika bid'a, katika shirkiyat na munkarat. Liyakuna hija mabrura, ili hija yako iwe ni hija yenye kukubalika, iwe ni hija njema. Wa yati bithimari tayyiba, na hija yako ikuzalishie matunda mazuri kama aya ya Allah ilivyoyataja matunda hayo na kama hadithi Mtume ilivyoyataja matunda hayo. Thumma qala subhana, mwisho wa aya hizi Allah akazimalizia akisema, wama tafalu min khairin ya'lamuhu Allah, na chochote ambacho mtakifanya katika khairi anakijua Allah azza wa jalla. Waja wa Allah, kullu khairin wa qurbatin wa ibada, kila khairi na kila Wa jalla, anaijua Allah mtukufu. Fala yakhfa min Allah shay, hakijifichi kwa Allah chochote kile. Wa hadha yatadammanu ghayat alhath ala af'al alkhair, na maneno haya Allah yanakusanya nini? Alhathu, mahimizo na msisitizo juu ya kutenda vitendo vya kheri, hasa hasa fi tilka albuqa'i sharifa, katika eneo hilo tukufu, walhurumatul munifa, na maeneo matukufu matukufu ya haji. Muislamu afanye kheri nyingi nyingi. Yambaghi laka ayuha alhaj, yakupasa ewe haji, tadaruko ma amkana tudariko, uhakikisha unayafanya, unayadiriki ambayo yana uwezekano kuyadiriki, yadiriki mambo hayo katika ibada yako ya haji. Min salati, iwe ni swala, wa siyamin na saum, wa sadaqati na sadaqa, wa dhikr na dhikr, wa qiraati Qur'an na kusoma Qur'an, wa tawaf wa ihsan, iwe ni tawaf na ihsani mbalimbali za kimaneno za kimatendo. Yote haya hakikisha hakuna ambalo unaliacha, kwa sababu kwanza umo kwenye eneo tukufu, lakini pili umo kwenye zama tukufu, zama za kumi bora, kumi la mwanzo wa Dhulhajj. Kisha Allah akaamrisha katika aya hizi hizi, akiamrisha bitazawudi lihadha safari mubarak, kwamba Muislamu achukue masurufu, afunge pamba kwa ajili ya nini? Ya safari hii iliyobarikiwa, safari ya haji. Qala taala, akasema Allah katika hizo aya, watazawadu fa inna khaira zadi taqwa, nafungeni masurufu enyi mahujaji, fungeni zawadi ya kutosha, yani pamba ya kutosha. Fa inna tazawuda lahu, kufunga masurufu ya uhakika kwa ajili ya haji. Katika hili kuna istighna'un anin nas, kuna kujitosheleza na watu, walkafu an amwalihim, kuna kujizuia na mali zao. Kwa yote mawili, sualan, unajizuia na mali zao kutowaomba huko, lakini la pili istishrafan, ni kujitokeza kwenye mali zao, ukazidokelea macho, ukaziangalia. Hapana, aya Qur'ani katufundisha watazawadu, fungeni masrufu kwenye safari hii. Wa fil ikthari min azadi, lakini kukithirisha masurufu yako kayaandaa ya kutosha safari ya haji, naf'un kathiru, kuna manufaa mengi mno, manufaa makubwa. Manufaa gani hayo? I'anatun lilmusafirin, utawasaidia wasafiri wenzio ambao wamekwama. Wa ziyadatun qurba, utapata kuongeza ibada ambazo hawezi kuziongeza na kuzifikia ambaye hana masurufu hayo. Lirabbil alamin. Wa fil hadith, kuna hadithi imekuja ikisema an-nafaqatu fil hajj, kutoa pesa katika ibada ya hajj, nafaqatun fi sabilillah, pesa hizo zimetoka katika njia ya Allah azza wa jalla, njia ya Allah azza wa jalla. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hadha azadu, masurufu haya tunayosema, yuradu minhu iqamatul bunya lughatan wa tamamata, tunakusudia masurufu ni yako ya kutumia, chakula chako, kinywaji chako, usafiri wako, mavazi yako, hata na ile mataa, starehe yako. Usiende haji ikaonekana ni kero kwako, hasha wakal, nenda haji iwe ni raha, iwe ni furaha kwako. Ndio maksudi masurufu tunayozungumzia. Na si wote wenye kuandaa masurufu ya kutosha, na si wote kwamba watajipeleka haji wenyewe kama wenyewe, la hasha wakalla. Wako baadhi ya ikhwa watakwenda haji au walienda haji au wataenda haji insha Allah kupitia misaada ya wenzi wao. Ni mtu anamwambia bwana, nenda haji, nenda haji, lakini yeye anakukatia visa. Ina maana passport yako mwenyewe na pengine nauli ufike kwenye ndege ni yako wewe, na pengine familia yako ni wewe, wa hakadha. Je, niache hizi milioni 15 za visa kwenda haji na ibada ya haji kwa ujumla, au labda nikope kope niombeombe Nijazie hapa. Hapo tunapata kwamba si kila mhaji anakwenda mwenyewe kama mwenyewe. Wako watu wanashika mkono biidhnillah azza wa jalla, na hao tunasema ndugu zao wawaangalie kwa jicho la rahma, la huruma. Kama utajua kwamba fulani ameenda haji kwa msaada wa fulani au kwa taasisi fulani, kwa shirika fulani, basi na wewe potelea mbali. Hujui ana nauli ya Dar es Salaam, hujui amelipiwa kila kitu. Hayo yote yaache hayo, toa msaada wako kwake yeye huyu, kwamba bwana, maji yangu haya mimi, bwana, ihram yangu hii hapa, bwana, toa sadaka. An-nafaqatu fil haji, hadithi imesema sadaka na matumizi katika haji nafaqatu fi sabilillah, matumizi hayo ni katika sabilillah. Lakini pia azadul haqiqi, ipo ziada ya uhakika, masrufu ya uhakika, almustamir nafuuhu, ambayo manufaa yake ni endelevu kwa mwenye nayo maandalizi hayo, masurufu hayo, fi dunia wal akhirah, duniani hapa manufaa yake anayo, na akhira manufaa anayo. Ni ziada gani hiyo? Masurufu gani hiyo? Huwa zadu taqwa, ni masurufu ya kumcha Allah azza wa jalla, kama Allah alivyosema katika hiyo aya, fatazawwadu fa inna khaira zadi taqwa, chukueni masurufu ya haji, ndiyo hizo gharama za chakula na vinywaji na mataa ya haji, lakini masurufu bora attaqwa, ni ya kumcha Allah azza wa jalla. Allahumma ij'alna, Allahumma ij'alna almuttaqin, Allahumma ij'alna almuttaqin, Allahumma ij'alna almuttaqin, Allahumma nas'aluka at-tuqa wa la khafa lana arhamar rahimin, walhamdulillahi rabbil alamin. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان يوم الدين، أما بعد. Waja wa Allah, nikuhusie mara nyingine kujihusia kumcha Allah azza wa jalla. Fa ya ibadallah, enyi waja wa Allah, ya man azamu ala safar ila alhajj, enyi mlioazimia kwenda haji, wawe ni katika msikiti huu na maeneo haya na viunga vyake, au wawe ambao watafikiwa na hutuba hii, maadamu wameweka nia na azma kwenda haji. Barakallahu lakum, Allah akubarikini, wataqabbalallahu minna wa minkum, na Allah atukubalie sote, wawafakakum bima azimtum wa yassara lakum hatta alwusul ila baitihi alharam, na Allah kuwafikisheni kwa yale mliyoazimia, na Allah kurahisishieni mpaka muifikie nyumba yake tukufu. Walakin i'lamu, lakini jueni, anna alhajja lahu maanin kabira, kuwa hija ina maana makubwa, wa mafahimin adhima, hija inafahamu tukufu, wa hikamin baligha, na hikima zilizokuwa ni pevu kubwa kubwa, tastaniru biha alqulub. Maana ya haji na fahamu za hija na hikima za hija, vyote hivi vinaunganisha moyo wa haji. Moyo wa haji unang'ara, tuzaku biha nufus, nafsi za mahujazi zinatakata na kusafika. Watasmu biha alarwah, na roho zao zinatukuka. Watarqa biha alakhlaq, na tabia zao zinapanda na zinakuwa, ila madariji alkhairi wassaada walfalah, kwenda mpaka hatua za kheri na mafanikio na faraha mbalimbali. Fahuwa yanqulu alhajj biidhnillah, hivyo hija inamhamisha huyu haji kwa idhini ya Allah azza wa jalla, min hali alghafla, kumtoa kwenye hali ya mghafala, ila hali yaqadha, inampeleka kwenye hali ya kuwa macho, inamtoa kwenye hali ya usingizi na kumpeleka awe ni mwenye kutizama na kuona mbali. Wa min hali almaasiya, hija inamhamisha kumtoa kwenye hali ya maasi aliyokuwa nayo, ila hali taa, inampeleka kwenye hali ya utiifu mkubwa. Wa min hali dhambi, hija inamhamisha kumtoa kwenye hali ya madhambi, ila hali tauba, Mpaka kwenye hali ya kutubia kwa Allah azza wa jalla. Limadha hadha kulluhu ala alhajj? Kwa nini haya yote ayapate huyu haji? Kwa nini? Liyakuna ahlan likaramati llahi azza wa jalla fi dari al-akhirah, ni ili awe ni mstahiki wa karama za Allah azza wa jalla katika nyumba ya akhirah. Wa naimi almuqim, aende kuishi kwenye neema za milele. Walaqad kutiba alhajju liunasin. Ndugu zangu, maneno haya nayamalizia hotuba yangu, lakini ni maneno ya kumliza pengine na kumtia simanzi pengine yule anayeweka nia ya kwenda haji anahairisha, anaweka nia haji anahairisha. Tunasema tukikwambia kwamba hii haji kama hujaijua, hebu ijue. Hija kutiba alhajju liunasin, mwanzo inafaradhishwa, ilifaradhishwa kwa watu ambao istuhiru ila bil ilhadi ala alislami wa sharai'i, kwa watu waliokuwa mashuhuri kuwa ni wakinzani, ni wapiganaji wa kuupiga vita Uislamu na sheria za Uislamu. Hao hao ndiyo hija kwao inaamrishwa. Waadhin fi nnas bilhajj. Nabii Ibrahim anatangaza, anawatangazia na kina nani? Ni watu wasiomwamini Allah azza wa jalla, lakini watangazia watu baada ya haji. Licha hivyo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuja anawaamrisha watu haji, watu ambao ni washirikina. Lakini muda si mrefu, swakula qulubahum nurul iman, nuru ya imani ilizipasua nyoyo zao ikaingia. Falhaju alladhi yafidu ila Allah ta'ala, hivyo haji ambaye anakuwa ni mgeni wa Allah azza wa jal, tai'an li amrihi, amejipeleka huko akiwa na nia ya kutii amri za Allah azza wa jal, kunyenyekea matukufu ya Allah, akitarajia rehema za Allah, akihofu adhabu zake na mengine sio kwa haya.